Baba karibu.
Mbona nimemkuta?
Ndio yupo.
Mwite.
Oh, kumbe Dingi. Shikamoo.
Sijafuata salamu yako. Nimekuja kukuonya, hiyo biashara unayofanya achana nayo.
Sikia Dingi, hii biashara nayoifanya mimi inanilisha mimi pamoja na mke wangu. Sijui umenielewa? Hapo kwa inakuhusu nini? Na wewe sikiliza, usinizuie, acha nimcharazie aelewe.
Kumbuka unaoongea naye kwamba ni baba yako, na ukumbuke mimi ni baba yako, sio wahuni wenzako.
Sikia sasa, mimi mwenyewe suni tu naitwa baba, kwani kitu gani?
Sasa naondoka, hutoniona mguu wangu tena na kanyaga hapa. Maneno niliyoongea uyaelewe.
Lakini sio vizuri unavyofanya Mbuli. Kumbuka anayokuambia baba.
Mwanangu changa basi kamari. Asilimia. Tulia hapa. Oh, tulia, tulia kabisa. Wewe tembea bila hela. Wewe tembea bila hela. Changanya, changanya. Tembea.
Mzee Mateso.
Ndio mkuu.
Kama nakumbuka kipindi kile nilipokuwa nataka kutaja nilihofia wale, ila kwa sababu mimi nakuamini inabidi nikuambie ukweli.
Sawa sawa.
Nipo ndo adui zako. Sasa nipokuwa nimesafiri kwa Wakongwa kule Burundi na Kongo na Kigoma, waliniambia ni Mbuli.
Ndio mkuu.
Na penyewe nimeamua kukuambia hivyo kwa sababu wewe nakuamini.
Kuhusu hilo mkuu usiwaze kabisa.
Kwa kama sitakuwepo, basi muangalie sana mwanangu Mbuli. Umenipata Mateso? Kwa nikiangamia, basi ujue wenyewe ndio wameniangamiza. Kae nao makini.
Sawa mkuu.
Kuweza kuondoka.
Kijana. Kwa hiyo ndio tuseme uone hata njia.
Sikia wewe mzee, sio kwamba sioni njia, sema tumepamiana. Mbona unapindisha Kiswahili?
Sawa, tumepamiana, lakini haoni njia inaenda huku na hii inaenda huku. Mpaka unakuja kunipamia.
We mzee mshamba nini?
Unaniita tena mimi mshamba kijana?
Hivi. Sikia we mzee, mimi siogopi wewe uchawi wako. Mimi ndo mbuli. We mshamba nini? Acha ushamba wako hapa. Mimi ndo mwenyewe.
Huyo kijana ana nguvu gani kwenye mwili wake? Mbona fimbo yangu haifanyi kazi? Hii sio sawa. Aisee, mshirika, nilikutana na kitu cha ajabu sana.
Kitu gani hicho mkuu?
Nilikutana na mbuli akawa amenipamia. Sasa alivyonipamia nikamuuliza, vipi kijana, barabara zote hizi wewe unaenda huku mimi naenda huku, kweli unanipamia? Akanijibu kwa dharau sana. Maamuzi niliyoyachukua pale, nikamnyoshea fimbo yangu ili nimdhuru, lakini cha ajabu fimbo yangu hata haikufanya kazi.
Inawezekanaje mkuu?
Mimi nadhani bila shaka mbuli ndo atakayekuwa mrithi wa hicho kiti kama alivyokuwa anasema ile siku Mangushi, zile taarifa, pengine labda ndo mrithi wa hicho kiti.
Kweli mkuu, maana kuna siku nimewasikiliza Mangushi akiwa na Mateso wakilizungumzia hili swala.
Hebu naomba tufanye kitu sawa. Uwe na wakati mwema. Mangushi, ni muda mrefu sana tumekuwa tukikuomba hicho kiti kwa amani, lakini wewe umekuwa ukikaidi kwa sababu zako ambazo hazina msingi. Sasa basi, leo tumekuja, hatujaja kwa amani hata kidogo, na leo ndo tutakuonesha vita ya kwanza ya kichawi ya dunia. Itoshe kusema wazi kwamba unapaswa mwachie mdogo wako kiti cha urithi.
Mzee Chande, hiyo nilijua mapema kama mmekuja kivita. Tatizo na tamaa pamoja na dada yangu, na kivyo vyote mtavyokuja, mimi nitakuwa niko tayari kupambana na nyie.